Mwanakwetu bado anaendelea na kadhia ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini siku ya leo, kabla hajaizungumzia kadhia hii kwa kutoa mifano miwili, anaomba ayaseme maneno haya kama ilani ya utangulizi ya makala za Mwanakwetu kwa wasikilizaji wake. Mama zetu wanaopata bahati ya kuwa viongozi wana wajibu mkubwa wa kuyatazama maslahi ya wanyonge kwa karibu mno, maana mama yeyote muda mwingi ndiyo huwa jirani na watoto tangu anatoka tumboni hadi anakuwa mtu mzima. Akina mama wenye nafasi za utawala lazima watambue kuwa nafasi hizo haina maana kukalia kiti tu na kuyaacha mambo yaende namna yalivyo kama zamani, kama awali. Hilo hapana. Akina mama nao wanapaswa kupambania wanyonge kufa na kupona. Kama watafanya hivyo, hao wanyonge watatambua kuwa wanapambaniwa na akina mama hao, uongozi wao utakuwa na tija katika kupambania wanawake wenzao. Hao lazima kutaenda sambamba na kuwapambania hata wanaume, maana mapambano ya maslahi ya wanyonge wanawake, matokeo na faida yake haina jinsia, bali kwa wote, wanawake kwa wanaume. Na kuomba msikilizaji wangu isikilize hiyo ilani ya Mwanakwetu siku ya leo mara mbili mbili, na kama wewe ni mwanamke na unaisikiliza, isikilize mara tatu, irudie hiyo ilani, na nakuomba kwa hisani yako fanya hivyo kwanza kabla ya yote. Baada ya kufanya hivyo sasa, na kuomba ni kutoe hapo ulipo msikilizaji wangu, nikupeleke kule Chuo Kikuu cha Dodoma, umbali karibu wa kilomita 700 kutoka Mwanza alipo muungwana Mwanakwetu. Tambua kuwa kilomita 700 ni umbali mrefu sana, lakini makala haya yanajaribu kukusafirisha katika viunga vya chuo kikuu hiki cha umma na maeneo mengine, sawa na mtu anayecheza mchezo wa drafti kilagoni, ambapo kucheza mchezo huo Mwanakwetu ni mahiri. Nia ikiwa ni kujenga dhana ya usawa kwa wote katika haki ya kupata elimu nchini Tanzania na wahusika wengine kutimiza wajibu wao ipasavyo katika uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya Tanzania katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Msikilizaji wangu, sikiliza kisa hiki. Ndugu mmoja aliamua kusoma shahada ya uzamili na chuo alichochagua kilikuwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Akajaza fomu zake na akachaguliwa kujiunga, na kabla ya kutoka kazini kwake akalipa karo na pesa ya makazi. Pesa ya makazi ilikuwa ni shilingi 980,000 shilingi za Kitanzania. Baba wa watu akachukua barua ya ruhusa kazini kwake, akashika njia kuelekea jijini Dodoma. Akaripoti chuoni hapo na akapangiwa bweni vizuri. Akiwa hapo chuoni akayatazama mazingira yalikuwa yanavutia, na alipata wasaa wa kuingia katika mifumo ya kuona wanaoingia chuoni hapo na kuhitimu. Hapo taa nyekundu ikawaka akilini mwake, mbona idadi ya wanaohitimu ndogo kuliko idadi ya wanaoingia kwa mwaka uliotangulia? Ndugu huyo akapata mashaka makubwa, akamtafuta mjukuu wake anayesoma chuoni hapo, hakumpata. Akauliza kundi la wanaosali chuo kikuu hapo katika dhehebu lake la dini, hakumpata. Mzee huyu akarudi bwenini na wenzake watatu wote wa shahada ya udhamili, wakajadili hii hali, wakasema Jamani, tukibaki hapa tunapoteza muda, tutafute chuo kingine. Ndugu hao wakatafuta wakapata chuo kikuu cha Jordan, na wakati huo dirisha la usajili lilikuwa bado halijafungwa, lakini lilikuwa ukingoni. Wakaomba wakakubaliwa, wakusanya vitu vyao hapo UDOM bwenini. Je, watafikaje huko wakiwa na mizigo? Mungu bahati, miongoni mwao mmoja alikuwa na gari kubwa, ikapakia mizigo hiyo hadi Morogoro. Wakafika huko wakapokelewa. Hawa jamaa wa chuo kikuu kingine walibaini kuwa sajiliwa na chuo kikuu cha Dodoma, inakuwaje wanajiunga na chuo hiki? Jamaa hao wakahoji sana, lakini hawakuambiwa kisa ni nini. Aliyekuwa mjanja alijenga ujirani nao, baadaye alipata majibu kuwa kilichowaondoa UDOM kilikuwa nini, huku wakisamehe aro na pesa ya malazi kila mmoja. Kumbuka, kilichokwenda kwa mganga kirudi. Huyu mzee aliendelea kumtafuta mjukuu wake anayesoma UDOM, baadaye alimpata na kumweleza kilichotokea. Huyu mzee akamwambia mjukuu wake, nilipokuwa nawasomesha nyinyi sekondari, tulikuwa tunatafuta shule nzuri. Baada ya Baraza la Mitihani la Taifa kutoa matokeo, shule yenye ufaulu mzuri tuliwapeleka wanetu bila woga. Nikiwa hapo UDOM nilitazama mwenendo wa matokeo ya wahitimu na kila mwaka nilikuwazika. Sasa nikaamua kuondoka zangu. Mzee huyo aliagana na mjukuu wake na kila mmoja kuendelea na masomo katika chuo chake. Msikilizaji wangu, nikueleze juu ya babu na mjukuu wake hao niliokusimulia. Sasa babu anakaribia kuhitimu shahada yake ya uzamili, lakini mjukuu bado aliyopo Dodoma sasa bado ana miezi 36, kozi ya miezi 18 na pengine akafikisha miezi 48. Nyuma ya pazia, baadhi ya watu wanasema vyuo vikuu binafsi ni money oriented. Mwanakwetu anakuambia chuo kikuu kama taasisi lazima kikusanye pesa ili kujiendesha, lakini lazima kitoe huduma yake kwa ufanisi. Hata kama UDOM ni serikali inalipa mishahara ya waadhiri, italipa mishahara pale UDOM kama itaendelea kuwa na wanachuo. Yakibaki majengo matupu na kukosekana wanaosoma hapo, serikali haiwezi kulipa mishahara hiyo, na hilo halitakubalika na Watanzania hata kidogo. Kwa hiyo chuo chochote kiwe na cha umma ama binafsi lazima kitoe huduma bora na kwa wakati sahihi. Hawa wahadhiri wanaosomesha UDOM ndio wanawasha magari yao kwenda Jordan na vyuo vingine binafsi kusomesha. Hii nidhamu ya vyuo vikuu binafsi tunaitaka iwepo hata vyuo vikuu vya umma. Msikilizaji wangu, na kuomba nikusimulie kisa kingine cha pili ambacho kwa leo kitakuwa kisa cha mwisho. Familia moja ilisomesha watoto wake vizuri wa kike wakifuata msimamo thabiti wa dini yao, na binti yao moja akafanya vizuri kidato cha sita, akachaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Binti akafika hapo kuanza masomo. Akiwa masomoni, mhadhiri mmoja akaanza kumsumbua binti wa watu kwa hili na lile, huku na kule. Mhadhiri huyo akawa anasema maneno mengi machafu, ashakumsi matusi, kwani ukinipa mimi kitaoza? Ashakumsi matusi, msikilizaji wangu. Binti mdogo hayo maneno hayajui, maskini wa Mungu. Binti akachanganyikiwa, maji yakafika shingoni. Binti akarudi kwao nyumbani, akamwambia baba yake, mzee, mimi sitaki kuendelea na masomo. Baba mtu akasema, yeye mwanangu, umepata mume amekwambia hayo? Binti akasema hapana, mazingira ya chuo kikuu cha Dodoma siyaelewi. Mzee huyu muungwana sana, afisa mkubwa wa serikali, mzee wa Kisabato, akamuuliza binti yake, shida nini? Baba huyu kwa kuwa alikuwa jirani na familia yake, binti huyu akasema moyoni, je, nivunje kikombe nisivunje? Moyo wake ukamwambia vunja. Binti akavunja kikombe mbele ya baba yake na kutaja jina la mhadhiri. Sasa nashindwa kusoma, pia anaweza kunifelisha mwisho wa siku. Mzee huyu rafiki wa Mwanakwetu, mzee wa Kisabato, akamwambia binti, baki nyumbani nalifanyia kazi. Wakati huo Rais John Magufuli ndiyo anasisitiza ofisi za serikali zihamie Dodoma. Watumishi wa umma walikimbizana kuhamia Dodoma. Baba huyu na yeye akahamishiwa Dodoma. Mzee huyu akawa na mambo matatu ya kufanya: awapigie watu wa utawala wa chuo kikuu cha Dodoma, ampigie profesa mmoja aliyesoma naye ambaye anafanya kazi UDOM, au amtafute huyu mwadhiri uso kwa uso. Maamuzi ya mzee huyu wa Kisabato, aliamua kumtafuta huyu mhadhiri, lakini baadaye roho ya imani ilimjia, akasema si vizuri, bali ngoja nimpigie simu. Akampigia simu akijitambulisha vizuri, Hapo chuoni unapofanya kazi yupo binti yangu anasoma, anaitwa fulani binti fulani. Nimepokea malalamiko kuwa unamtaka binti yangu na maneno yako unayosema ya uchafu. Ukome, usirudie tena. Na kuonya mara ya mwisho, nikisikia lolote dhidi ya binti yangu nitaongea kwa vitendo. Mwanangu hajakuja hapo kutafuta au kufunga ndoa. UDOM sio bomani. Mwadhiri aliomba msamaha na alimtafuta binti huyo na kumuomba msamaha mara mbili mbili na binti kuendelea na masomo.
Nani kama mama? Oh, yeah, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Kwenye utangulizi wa makala ya Mwanakwetu alizungumzia nafasi ya kina mama waliopewa madaraka, wana wajibu wa kuisaidia jamii ya Watanzania maskini kwa moyo wote na kujitoa kweli kweli, hata kwa muda wao usiku na mchana, na wasiache mambo yaende kama yalivyo. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo tutakuja kulijutia. Katika visa hivyo viwili vina wanachuo watatu waliosajiliwa na Chuo Kikuu cha Dodoma: yule aliyehamia Jordan na wenzake, yule aliyesoma shahada ya uzamili kwa miezi 36 kuelekea sasa 48, na huyu binti wa kisa cha mwisho cha nivunje kikombe nisivunje. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ni mwanamke, Dr. Stergomena Tax. Mwanakwetu anajiuliza, huyu Dr. Tax ameshawahi kuamua kukaa na mabinti wanaosoma hapo Dodoma, wale wanaofeli kila muhula, kila semester kabisa, na kuongea kabla ya kuondoka hapo chuoni, waseme wana shida gani? Kila baada ya matokeo, mkuu wa chuo unakaa na mabinti waliofeli, unaongea nao. Je, Dr. Tax ameshawahi kufanya hivyo? Dr. Tax, jiulize hilo na Mungu wako, alafu fanya maamuzi. Kama Dr. Tax angekaa na hao mabinti, kwa hakika angejifunza mengi na waadhiri wangekuwa waoga, maana siri zao zingejulikana. Hapo hapo hata wanachuo wavulana wangepata nafuu. Chuo Kikuu Dodoma kingeenda vizuri. Mabinti wanafeli, wanazunguka mitaani, wanapokelewa na mikono hatari. Hapa tunawapoteza akina Dr. Stergomena Tax, wengine wengi wa kesho. Mwanakwetu anaendelea kusisitiza, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Dodoma Profesa Kusiluka aondolewe kwa manufaa ya umma, na yeye Dr. Stergomena Tax abaki na majukumu yake ya kisiasa tu.
Mama, yeah. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, mama, yeah. Mama, mama, mama.
Mwanakwetu upo, kinachokwenda kwa mganga akirudi, au nivunje kikombe nisivunje? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.